Mimi sasa hapo ndio mapano sana pia. Nisaidie Dave. Enda Fred, side Fred mwenzenu. Msaidie. Msaidie. Lakini sijui anafikiria. Wewe enda. Wewe usaidie. Enda usaidie. Enda usaidie mwenzenu. Enda usaidie Dave. Umeona mwenye amesaidia Dave akitoka salama wewe, nakuuliza wewe. Umeshaona? Sasa mimi nitoke mahali nafanya kazi, niende nirogwe. Na nikiroga hutanisaidia. Sasa Fred ameroga, unamsaidia? Wale walikuwa wanasema Fred is doing a great job. Hata mimi nilikuwa nasema Fred doing a great job. Lakini sasa hatuwezi msaidia. Sasa hatuwezi msaidia. Mali imefika ni ngumu, Mungu tu. Sisi ni Mungu tu sasa. Mali imefika ni Mungu tu. Sina nguvu, Mungu tu. Sina energy. Energy yangu imeisha. I remain speechless. I've remained speechless ndugu yangu. I remain speechless. Do you hear me? I remain speechless. Mali imefika, I can't make it. I can't make it. Hata you can't make it. Only pray so hard. Ukiangalia hiyo barabara mali Dave alikuwa naenda. Unajua, Dave, sometimes just try. You are passing through a lot ndugu yangu. Na utashinda hii vita, usijali. Lakini acha pumbafu sometimes. Umejua saa hii utafuti ni gaidi, saa hii ni mchawi. Mchawi sio kama wagaidi, but ukidnap but sio gaidi, sio mchawi. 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 Mtu anasema Ndolo aende. Ndolo, usiingie. Kuna wakati ikifika lazima wewe pia utumie muganga. Akitumia unatumia. Kama mbaya mbaya. Ndolo, usidhubutu kwenda hapo. Usidhubutu. Sasa meli imefika, omba ukijificha huku. Wewe ita tu Mungu, Mungu, Mungu. Mali imejificha hata ukiwa kwa blanketi. Mungu, Mungu, hata ukiwa na bibi yako. Mungu, Mungu, ile ni Mungu tu. Mali imefika sasa ngumu, ni Mungu tu. It was not the way I was thinking this. It is now complicated. Ndugu yangu. It was not the way I was thinking right now. Now it's very different. It's totally different to me. I can't imagine. I can't believe it. Hapo mbele ukiona mahali alikuwa naenda, alikuwa naenda wapi? Mbele hakuna barabara, ni msituni tu. Ndio hapa hapo hapo akakutana na mganga. Na tulisema kitambo. Sasa wanasema amenyonya damu ya Fred yote. Unajua hii people, these people they are going to take Fred. Do you know that? They are going to take Fred. Kwa sababu David hana strong pastor. Hana strong pastor, wacha nikwambie hiyo initoke. Alafu saa hii kuende saa hii kuanzia leo. Nikisikia maneno unasema ni mtume, ngumi mali mtapata ati mtume Elvis, mtume nyongo ngongo, ngongo ngo ngo ngo, mtume gani? Ngo.
A situation kama hii, mtume anafaa pia pup, kama yeye ni mtume apigana rusane ma power sha, mtu anarusa sha, wanarusana. Lakini saa hii mtume is nowhere to be seen. Kunyonya fund ndio mnanyonya, mnataka pesa, sijui pesa ya dhabihu. Dhabihu sasa ndio naifanyi. Mimi nimekasirika. We are not going to tolerate this at all. We are not going to tolerate this. Dave is not, hana hata Biblia kwa gari. Only oil hana. Director J pia nowhere to be seen. Saa hii kama ulikuwa unataka kitu ambayo Director J ange chip in fast atengeneze, manake Mungu amempa kipaji ya kuombea mtu apone ni Fred. Saa hii ungezea chip in kwa Fred na muombe na apone. Because Fred help you. You are to be in TZ. You are to be taken to TZ. Fred amekusaidia ghafla. Shop. Kwa kombolewa. Hii ya Fred ilikuwa emergency. Wachana hiyo makibe, sijui kibe, sijui kibiriti, sijui kibui. Wachana hiyo ya kibe kwanza. Enda uombe Senior Dave. Uende uombe Fred. Hata Senior Dave mwenyewe atarogwa. Hiyo ni compulsory. Lazima rogwe. Things are not well. Mambo haziko sawa. Mambo haziko sawa. Unadhani mambo ziko sawa? Mambo haiko sawa kabisa. Things are not okay. Kwani Fred alikuwa anaenda wapi? Senior Dave alikuwa anaenda wapi? Mesikia sijui alikuwa anaenda wapi, sijui kwa msituni, sijui na don't know. Alikuwa anaenda wapi? Can someone answer me? Mali imefika, sio mchezo sasa. Sio mchezo at all. Hapana. Hapana Fred. Senior Dave. In emergency. If those pastors cannot join you now, I don't know where they will gonna join you because mkisileki Fred atapotea lazima. Fred atapotea.